Leo niko na Kiwanga Itendo, yeye maarufu kama Pranks Master, ni mtengenezaji wa maudhui mtandaoni ya vichekesho. Itendo, karibu sana. Unapenda kuitwa Iwanga, unapenda Kawanga ama Itendo?
Kawanga.
Kawanga. Kwa nini Kawanga kuliko Itendo?
Naam. Kawanga ndio jina langu ambalo linafahamika. Itendo ni babangu.
Ah, kwa hutaki kuitwa jina la baba
Kawanga ndo ambalo natumia kwenye platform zangu.
kwenye sanaa?
Yeah.
Okay. Sanaa unayoifanya ya prank ni sanaa ambayo inaogopwa ama inahofiwa na watu wengi sana. Ni watu wachache ambao wanafanya hivyo duniani kwa sababu ya athari ambazo zinaweza kutokana na kufanya prank. Kwa nini umechagua mrengo huo ambao watu wengi labda wanatilia mashaka?
Kwanza haikuwa malengo yangu ya kwanza kufanya kitu kama hiki ambacho nakifanya sasa hivi. Nilijaribu jaribu vitu vingi. Unajua nimefanya sasa hivi na miezi kama mitatu nafanya hii kitu ambayo nafanya sasa hivi. Lakini kabla ya miezi mitatu kulikuwa kuna miaka 5 huko nyuma. Yaani nafikiria yani nawaza kwamba kuna siku nitakuja kufanya kitu fulani, lakini ilikuwa sijui kwamba nitafanya kitu gani.
Kitu gani?
Sasa ulipofikia muda wa kuingia kwenye mitandao sasa kujaribu jaribu kwamba nitafanya kitu hiki, nitafanya kitu hiki, nilijaribu vitu kadhaa. Lakini zote ni prank, lakini mwishoni nikaja nikaifanya hii ya uchizi. Nilivyoifanya ya uchizi, basi nikaona mbona kama hii ndo naiweza na naipatia sana, na wananchi wakaipokea. Basi walivyoipokea na mimi ndo nikawa naendelea nayo kuifanya hiyo back to back.
Hongera sana. Unasema umefanya kwa miezi 3.
Asante sana.
Natamani kusikia visa gani ambavyo umekutana navyo vya hatari wakati unafanya hizo prank mtaani. Maanake nafahamu kwamba sio kila mtu anapenda, sivyo?
Ni kweli, ni kweli. Changamoto zipo kwenye hii kazi. Changamoto zipo, miongoni mwa changamoto ambazo tumekutana nazo ni kupigwa.
Ah, ilikuwaje?
Yeah. Tena sio kupigwa kidogo. Yaani mtu yuko serious kabisa anakupiga. Sehemu moja ilikuwa ni Tandika. Tumeenda kumfanyia prank mtu mwingine. Sasa tunamfanyia mtu yule, akatokea bodaboda, akapaki pikipiki. Yaani bodaboda hatujui. Kwanza sisi hatukumfuata yeye. Bodaboda alikotokea hatujui. Amefika tu pale akachukua fimbo akaanza kunipiga. Tena kupiga kile kipigo cha serious kabisa.
I see.
Aliyakuwa sisi hatujamfuata yeye kumprank.
Nani aliwaokoa?
Hamna tu aliyotuokoa, watu wanashangaa, watu wanaangalia, na alivyoona ametosheka kutupiga, maana sisi hatukukimbia. Alivyoona ametosheka kutupiga basi akapanda pikipiki akaondoka.
Alikupiga peke yako ama na timu yako?
Hapana, alinipiga peke yangu kwa sababu ndo naonekana, kwa sababu yeye hakujua kwamba mimi ninafanya content. Alijua huyu ni chizi anamsumbua huyu, na yeye alikuja pale kwa lengo la kutoa msaada, kwamba kwa nini anamsumbua huyu alafu yule mtu ni kama mnyonge mnyonge, wenda aliona hivyo. Kwa hiyo alikuja kwa lengo la kutoa msaada.
Haukupata hata fursa ya kumwambia bwana niko kazini?
Sasa kile kitendo cha kupiga ndio kitu ambacho sisi tunakitaka.
Hiyo content.
Yeah. Yaani kile kitendo cha kupiga,
Vipi kama angekuumiza?
mawazo ya kuumizwa pale yanakuwa hayapo. Mimi ninachowaza kwamba hiki kitu anachokifanya cha kunipiga, yani kwanza ndio kitu ambacho tunakitaka kwenye content zetu. Ndio kitu ambacho tunakitaka, japokuwa kuna muda mwingine tunakimbia. Sasa kipindi ananipiga mimi huwa nawaambia baadhi ya watu ambao wananiuliza hili swali. Mimi kipindi ananipiga mimi sihisi maumivu. Yaani kichwani mwangu nahisi kwamba hii content au hiki kipigo ninachopigwa huenda ndio itakuwa ni sababu ya mimi kunitoa kwenye sehemu fulani katika maisha yangu ya sanaa na kunipeleka katika hatua nyingine.
Tegemea tukaona ukibadilika kutoka kwenye karakta ya kuwa chizi kwenda karakta nyingine.
Yeah, kwa sababu najua kufanya vitu vingine pia, kwa sababu sio tu content hii ya uchizi. Najua pia kufanya stand up comedy. Kwa hiyo kwa sasa hivi niko na hii content, lakini baadaye nitabadilika kutoka kwenye content hii ya uchizi na kwenda kwenye content nyingine. Japokuwa hii ya uchizi kwa sasa hivi nitajaribu kuifanya kwa aina mbalimbali. Nitatoka kwenye aina hii, nitafanya aina nyingine, nitafanya aina nyingine, lakini kwenye uchizi huu kwanza naweza nikatoka kwenye kuwasumbua watu, lakini nikafanya kitu kingine tena ambacho itakuwa ina icon yangu hii ya uchizi.
Kuna kipindi niliona uko karibu sana na Koi Mzungu, wote tunafahamu mchango wake kwenye sanaa ya sekta ya ucheshi.
Now.
Ilikuwa na maana gani kwako?
Okay, Brother Koi nilikutana naye mimi au nilifahamiana naye kwenye mashindano. Alitangaza kuna mashindano. Na mimi ni katika watu ambao waliingia kwenye hayo mashindano. Tulikuwa watu 200.
Tukaingia kwenye mashindano na tukabakia watu 11 ndio tuliingia kwenye finali. Kwa hiyo kipindi chote ambacho tupo kwenye nusu finali, tupo kwenye finali yenyewe, huwa anatuita. Unajua Brother Koi, mimi nasema yule ni mchekeshaji, lakini yani yule ni mwalimu. Yani kitendo cha kukaa naye ina maana unajifunza vitu vingi sana. Anawaita, anazungumza na nyinyi, anawaelekeza mnavyoambiwa mkatengeneze content kwamba bwana sasa mnabidi mkatengeneze content ya mchujo. Anawaelekezeni kwanza jinsi ya kutengeneza content. Kwa hiyo mimi nilikutana na Brother Koi kwenye mashindano, lakini kwa muda mfupi sana nilijifundisha vitu vingi sana na nilimjua kwamba huyu jamaa ni mtu mwingine sana. Yaani ukikaa naye lazima utasoma, lazima utajifundisha. Naam.
Ulijifunza nini kwake ambacho unaona ni msaada mkubwa kwenye sanaa yako?
Nilijifundisha vitu vingi sana. Nilijifundisha, miongoni mwa vitu ambavyo nilijifundisha content ni nini. Na yeye alitufundisha kwamba content sio lazima ufanye vitu vikubwa. Yaani wewe yani kufanya content ni wewe mwenyewe kuamua kitu chochote kwako wewe ni content. Kwa hiyo unataka ukifanyaje? Sio, unanielewa? Alitufundisha vitu vingi sana. Naam, tulijifundisha vitu vingi sana kwake.
Unapaka asubuhi hayo masizi mkaa, unapaka asubuhi ama inakuwa vipi?
Hapa nimepaka mkaa kwa sababu nakuja kwenye interview. Lakini nikienda location sipaki mkaa. Nikienda location natengeneza uhalisia kwa sababu pale naenda kupambana na watu. Natengeneza uhalisia kabisa wa mtu ajue kwamba huyu ni chizi na sio mtu anaofanya content.
Nani anakupaka hiyo?
Ananipaka kameramani wangu.
Ndo kati ya hao uliokuja nao.
Ndio.
Okay. Kuna mtu hapa anaitwa Silas Mswata anasema anaomba usibadilishe hiyo character, udeal nayo, na anasema yeye anakukubali na anasupport sana content zako, lakini yule bodaboda alimind sana.
Nice. Nashukuru sana, namshukuru sana.
Alamwabela anasema anakukubali sana kwa sababu unajitoa sana.
Asante sana.
HD Doto anakuuliza swali personal kidogo, anasema una mpenzi kweli?
Ndio ni naye.
Ana support kazi zako.
Hapana.
Kwa nini?
Alikuwa support kwa sababu najua ni kitu ambacho ni kigumu. Akiona mpenzi wake anapigwa, sawa kwa sababu yani anapigwa, ananyanyasika. Mwanzoni alikuwa support, lakini kwa hizi siku ngapi hizi naona ana support.
Okay.
Kwa hizi siku ngapi naona ananisupport, lakini mwanzo alikuwa ni support. Sasa kwa mimi nikiamuaga kitu changu, yani nikiona kwamba hiki kitu kinaweza kikawa kina manufaa, basi mtu namkalisha chini kumuelekeza. Lakini kama hatokubali, mimi huwa naenda na ndoto zangu na naenda na vitu ambavyo naona ni sahihi katika maisha yangu.
Hebu niambie mchakato wako wa kuandaa maudhui unafanyaje?
Kivipi?
Yaani wakati unapanga leo unaenda kufanya content fulani na unaandaa script ama unafanya nini kupanga kwa siku?
Mimi siandai kitu chochote. Mimi nampigia simu kameramani wangu, tunakutana wapi, navaa, nabadilisha nguo, nikishabadilisha nguo naingia location.
Sasa maudhui unayofanya ni ya hatari kama nilivyosema hapo mwanzoni.
Ndio. Ndio.
Na sasa hivi tuna sheria ya ulinzi wa taarifa binafsi.
Ndio.
Manake ukienda kushuti kama mtaani kuna watu unawapiga picha na ama unashuti video, unapakia video zao mtandaoni, huenda hawakutaka kuwa sehemu ya video zako.
Ndio. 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 Ndio.
Unafanyaje? Unakuwa unawaambia wale watu wa yale maeneo kwamba jamani, tunafanya shooting hapa, kama hautopenda kutokea kaa pembeni, ama unakuwa una deal vipi na hiyo sheria ambayo ina fine kubwa kweli kama mtu akikupeleka mahakamani?
Unajua sisi tunafanya content. Na content yangu mimi ninayoifanya simpangi mtu. Yaani siendi kwa mtu kumwambia kwamba nataka tufanye content kwamba eti nitakuja au nipige, nitakimbia. Mimi hiyo kitu sifanyi. Na kuna watu huwa nakutana nao location, wananijua sasa hivi, wananiita Kawanga, bwana njoo tufanye. Mimi namwambia ni sawa, tunaweza tukafanya, lakini mimi kufanya kitu na mtu anayenijua au mtu ambaye yani unampanga ni kitu ambacho siwezi kukifanya. Sasa hao watu ambao tunakuwa tunaenda kufanya nao content, kuna watu wa aina mbili. Mtu wa kwanza, mtu ambaye tunamfanyia content, yule mtu ambaye tunamfanyia prank hatumwambii. Lakini mwisho wa video wengi wao huwa tunawaambia, kwa sababu kuna hasara zinatokea. Unaweza ukala vitu vya watu, unaweza ukamwaga vitu vya watu, unaweza yeye mwenyewe ukamsababishia akaanguka, sawa? Huwa tunamwambia na tunamuomba samahani. Bana, Tulikuwa tunafanya content na sisi ni watu ambao tunafanya content na tunaona kabisa tumekusababishia tatizo, tunakuomba utusamee na tunakupatia zawadi fulani, na hii bwana tutaenda kuipandisha mtandaoni.
Mm.
Je, unaturuhusu?
Aha.
Wengi wao wanaturuhusu.
Mm.
Na kama unanifuatilia vizuri katika peji yangu, kuna baadhi ya watu huwa ninawarudia kwa mara nyingine tena. Yaani nachukua mawasiliano nao afu ninawarudia kwa mara nyingine tena kuwapatia zawadi, na nimefanya mara kadhaa.
Mm.
Kuna watu wanani DM wananiambia, bwana kuna mtu fulani ulimfanyia prank, moyo wake bwana ni mzuri sana, naomba umpelekee zawadi.
Mm.
Kuna mmoja nilimpelekea 50,000, amenitumia mtu 50,000 kwa moyo wake tu mzuri, nikampelekea 50,000 yake.
Mm. Mm.
Sawa.
Mm.
Kwa hiyo watu ambao tunawafanyia prank wengi wao baada ya prank tunawaambia
Umeshawahi kufanya prank yako, umemaliza, umependa content, alafu mtu akasema bwana mimi sitopenda hiyo content uipakie?
sio hivyo tu. Kuna content ambayo niliipandisha kabisa, na kipindi naanza mimi nimeanza napata viewers 80, napata viewers 200.
Mm.
Sawa, na mimi kwangu ilikuwa ni kitu kikubwa sana kupata viewers 200, 280.
Mm.
Sasa kuna video moja niliifanya na mzee mmoja, ilikuwa Kariakoo.
Mm.
Sasa pale ni ngumu mtu kumfuata na kumwambia nilikuwa nafanya content, kwa sababu ile nilikuwa niko sehemu za watu wengi.
Mm. Mm.
Yoyote atakayepita mimi naruka naye.
Mm.
Yaani yoyote atakayepita mimi naruka naye, na Kariakoo ni watu wako wengi. Sasa nilivyoipandisha ile video kwa mara ya kwanza ikapata viewers wengi sana, zaidi ya 800,000. Sawa eh? Alafu kwa muda mfupi sana akanipigia mtu mmoja mwanamke, akaniambia bwana, huyo mtu ambaye umemfanyia content ni baba yangu mzazi, naomba uifute, sisi hatutaki.
Mm.
Sawa eh? Nikamwambia sister, lakini na 800,000. Yani kuna video zingine zina viewers wachache 280, 300, lakini hii video ina 800,000 dada, inaweza ikanisogeza, naomba unisaidie tuiache. Akasema hapana. Nikamwambia okay sawa, basi mimi nitaifuta, nitaishusha, lakini ili niamini kwamba ni kweli mzazi wako, naomba unipigie video call uko naye. Akasema mimi niko Dodoma, nitamwagiza ndugu yangu afike nyumbani apige video call na baba, alafu uamini, afu uifute hiyo video. Akapiga video call. Alipopiga video call nikaongea na mzee. Nilipoongea naye akasema, mwanangu, unataka uniwe kwa pressure, naomba uifute hiyo video alafu uje tuongee. Nikamwambia mzee, bwana mimi nitaishusha, nimeongea na sister hapa, hii video naishusha, wala usijali, samahani sana, lakini kuja nitakwambia nitakuja lini. Lakini hapa tunavyoongea, kwa sababu ndo nimehakikisha kwamba wewe ni mzee, pole sana, huu muda naongea naishusha hii video. Na nikaishusha ile video. Nilivyoishusha ile video zikaanza kubutuka video zingine zingine ambazo watu wengine tumewaomba na wamekubali kufanya nao.
Ulishaenda kuongea naye?
Hapana, siwezi kwenda tena.
Kwa nini?
Siwezi kwenda kwa ufupi, kwa sababu naogopa.
Eh? Sasa amekuomba mwende mkaongee, labda tu anataka kukuelekeza misingi ya kazi.
Hapana, naogopa. Alafu yule mzee ni hakimu mstaafu.
Kwa nini unaogopa? Aha.
Ni hakimu mstaafu.
Mm.
Ila ni mwema sana. Yaani mwisho wa siku alikuwa anaongea na mimi kwa wema.
Mm.
Anaongea na mimi kwa wema, lakini yeye kitu chake au ndoto yake ilikuwa tu niishushe ile video. Kwa sababu alikuwa anatumiwa sana, unajua ni mzee fulani, alikuwa anatumiwa sana, bwana mzee tumekuona kwa kitu cha kuchekesha.
Mm. Mm.
Sasa yeye kile kitu alikuwa akihitaji.
Mm.
Nilivyoifuta ile video, tulikuwa tuna mawasiliano, tunacheka, lakini kwenda siwezi kwenda.
Huoni sasa kuna haja ya kuwa kuirasimisha hii kazi yako wewe mwenyewe personally, kwa sababu kama unavyosema video kama hiyo umepata views wengi kweli, na huenda ingekupa deals kibao kwenye kazi yako, ama kama unavyosema ingekusogeza mbele kwa watu tu kukufahamu.
Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Huoni kama sasa kuna haja ya kumwambia kila ambaye unakuwa umemshoot kabla hujapeleka hiyo video mtandaoni ili kuepuka kadhia kama hizi, kwa sababu mwingine anaweza tu asikwambie futa, ukashangaa tu unaitwa mahakamani?
Ndio. Mara kadhaa huwa tunafanya hivyo, na kwa sasa hivi tunafanya hivyo kwa wingi. Kwa mfano kama jana, unajua sisi tunaingia location siku moja, alafu tunaweza tukapata video za kuposti hata wiki mbili.
Mm. Mm.
Sawa eh? Na ndio maana kuna video zingine wanaona nina post wananiuliza kwani hujafunga? Natafuna. Ina maana ni video ambazo tulishazifanyaje? Tulishazishoot hata kabla ya Ramadhani. Sisi tukiingia kazini tunaingia moja kwa moja.
Mm.
Sasa ili swala la kurasmisha ili la kufanyaje? La kurasmisha na kuzungumza na wale watu kabla hatujaipandisha.
Mm.
Sasa hivi tutakuwa tunafanya hivyo. Kila tokee prank tutajaribu kuzungumza naye, afu ridhaa inakuwa Ni ya kwake. Sisi tutajua namna ya kuzungumza naye na kumshawishi akubaliane na hili swala. Kwa sababu ukiongea naye tu juu juu, mwisho wa siku anakataa. Anaona kwamba wewe unaenda kupata mahela huko kupitia yeye sijui na nini. Kwa hiyo kuna namna ambaye sisi tutajua namna ya kuzungumza naye, tutampa na kaposho kidogo, akitukubalia tunaipandisha video. Kwa sababu lengo letu sisi sio kumdhalilisha mtu. Lengo letu sisi ni kutoka, yani ni sanaa. Itutoe kutoka kwenye sehemu fulani itupeleke sehemu nyingine, lakini pia kitaifa. Watu wa South Africa wanaweza wakaangalia huyu Kawanga ni nani, anatokea kwenye nchi gani, na nchi yetu pia ikakuwa na ikawa inafuatiliwa au watu wanafuatilia wale wasanii katika nchi yetu. Ndio.
Ni swala muhimu sana kwa sababu teknolojia kwetu ndo inaibuka, na unaweza usimwambie mtu leo ukasema mbona video imeshakaa mwaka mzima sijapata na kadhia yoyote.
Ndio. Naam.
Mtu anaweza kushtaki hata miaka 5 iliyopita ijayo mbeleni. Ndio maana nakwambia unachokifanya ni sanaa nzuri, lakini ni hatari kwa sababu mtu kweli humwambii.
Ndio.
Na mimi ningekuwa wewe ningekuwa hata na fomu mtu ana sign, kwa sababu naweza nikasema leo post si umenipa 50,000, kesho najua una pesa nyingi, nafungua kesi ambayo utanilipa mamilioni ama mabilioni ya pesa. Na sheria hiyo inafanya kazi, wako very very strict, na kushauri ukaisome.
Ndio. Tutafanya hivyo.
Niambie sasa una mpango gani na sanaa yako hivi sasa?
Kwa sababu Watanzania wamenipokea, ni jambo ambalo najivunia na namshukuru Mungu sana kwa hilo. Kwa hiyo sitowaangusha. Mimi naitwa Kawanga back to back. Sawa eh? Kwa hiyo mimi toka nianze kuposti. Mimi Instagram nina video kama 92. Na kila siku mimi naposti video moja tu.
Moja tu.
Ina maana ni siku kama 92 toka mwanzo, toka nimeanza kuposti sijaacha kuposti mpaka leo. Kwa ina maana ni miezi 3 na siku 2 toka nianze kuposti kwenye account yangu. Kwa hiyo ni back to back. Ndio.
Mtu akikuuliza Kawanga, utasema wewe ni mtengeneza maudhui ama ni influencer?
Naam. Mimi mtengeneza maudhui. Mimi mtengeneza maudhui.
Umejisajili? Umejisajili?
Leo ndio tulikuwa tunataka tuende hapo. Sawa eh? Kwa hiyo tukiwasiliana kesho nitakupa majibu ya kukamilisha hili swala la usajili.
Kwa wewe ulilipokea vipi swala la watengeneza maudhui kujisajili?
Aise, ni jambo muhimu sana. Ni jambo muhimu sana kwa sababu inakupa uhuru.
Kwa nini?
Kuna kukamatwa, ukaenda polisi. Kwa hiyo ukitoa kitambulisho kwamba mimi ni content creator, hiyo inaweza ikakusaidia. Hata maelezo yanaweza yasiwe mengi sana. Kwa hiyo ni jambo zuri sana na mimi nalifanyia hilo kazi mapema sana. Ndio.
HD Doto anauliza, mwanetu, kwa nini usiwe unaongea kwanza na watu ili kuepusha taharuki? Mfano huyo mzee ungekuwa umeongea naye mpaka sasa labda ungekuwa mbali kwa followers na likes.
Hii kazi ni kazi ngumu sana. Ni kazi ngumu sana.
Nakubaliana na wewe.
Kwanza mimi nimeikubali na ninaipenda. Na nazipokea changamoto zote ambazo zinanifikia, japokuwa huwa nafanya sana maombi nisipate changamoto ambazo zinaweza zikaleta shida kubwa sana. Sasa kuzungumza na mtu kabla, mimi naamini sitopata kitu kizuri. Kwa sababu ukizungumza na mtu kwanza nani atakubali? Yaani nikufuate alafu nikwambie mfano we dada, sawa nikukute pale unaingia Mlimani City, alafu nikwambie sister, bwana mimi nafanya content, account yangu ni hii hapa. Kwa hiyo sasa nakuomba usimame hapo ufanye kama hujaniona, alafu mimi natoka nje nitakufuata. Huwezi kukubali. Kwanza utakuwa na mambo yako mengi, utaondoka. Lakini tunafanya kwanza. Kama unataka hasira za kunipiga, nipige kwanza. Kama unataka kunikimbiza, nikimbize kwanza. Alafu baada ya video tutakaa sasa nikuombe na tuzungumze. Tuna video nyingi sana, zingine hata hatujazipandisha kwa sababu ni video za hatari. Yaani kipigo kinaweza kiwa ni kikubwa sana. Unaogopa kwamba sasa hiki kipigo akiona mama yangu, akiona Dakulu, inaweza ikawa ni shida kubwa sana. Kwa hiyo zingine hatuziposti, lakini hizi ambazo tunaona mnaziona tunaziposti, basi sisi tunaziona ni video ambazo hazina shida sana.
Huenda kuna mtu amekuona leo ama anakuona mtandaoni anatamani kufanya hicho ambacho unakifanya licha ya hatari zake, unamwambia nini?
Mimi namwambia afanye. Afanye kwa sababu ni kitu cha utofauti. Kama nilivyokuambia, mimi nilijaribu vitu vingi vingi lakini sikufahamika. Sasa hivi sijawa maarufu sana, lakini kwa kiasi fulani baadhi ya watu wananifahamu. Sasa kwa hii hatua niliyofikia ni hatua ambayo nimefikia kwa sababu ya hiki kitu cha hatari ambacho ninakifanya. Pia ni kitu cha utofauti ambacho nakifanya. Kwa hiyo mtu afanye hata kama kisiwe hiki, lakini atafute kitu kigumu, atafute kitu ambacho yani akijafanywa na yeye ndo aingie nacho.
Wakati unaanza kufanya hiki unachokifanya, ndoto yako ilikuwa kujulikana ama kuwa maarufu ama ilikuwa kutengeneza pesa?
Ndio. Ndoto yangu mimi haikuwa kuwa maarufu. Japokuwa nilikuwa natamani nipate umaarufu kwa sababu moja. Mimi huwa napenda sana kufanya biashara. Toka niko mdogo nafanya biashara. Kwa hiyo nilitamani kwamba niwe na account ambayo nitakuwa inafahamika, nitakuwa na followers, nitakuwa nafahamika, alafu niweke biashara. Mimi lengo langu ilikuwa niko Dar es Salaam lakini niwe niko busy, yani kufunga parcel za watu wa Mwanza, za watu wa wapi, yani niwe busy kibiashara. Hayo ndio yalikuwa malengo yangu ya mwanzo.
Saizi yamebadilika.
Sasa hivi yamebadilika kwa sababu naweza nikasema yamebadilika kwa sababu nikiweka biashara pia biashara zitaonekana. Lakini pia nikiendelea kukifanya hiki ninachokifanya pamoja na kuweka biashara, kwa hiyo kwenye biashara pia naweza nikapata hela, na kwenye hii content ambayo naifanya pia inaweza ikaniletea kipato.
Kwa hiyo sasa malengo yako ni yapi kisanaa?
Malengo yangu mimi ni back to back. Yani mimi kwanza nina ndoto kubwa sana, nina ndoto nyingi. Kuna kitu nakiandaa, karibuni nitakifanya. Nitafanya prank tour ambayo nitakuwa nazunguka mikoani. Kwa hapa niko Dar es Salaam. Sasa hivi Dar es Salaam watu wengi wananifahamu. Nikipita sehemu watu wananiita Kawanga. Kwa hiyo wananifahamu. Kwa hiyo inaniletea ugumu pia katika utengenezaji wangu wa content. Kwa hiyo wategemee kwamba nitafanya tour, nitazunguka kwenye mikoa tofauti tofauti. Nitaenda Morogoro, nitaenda Dodoma, nitaenda Arusha, nitaenda kila sehemu kutokana na budget yangu jinsi itakavyokuwa. Afu nikishamaliza ndo nitarudi sasa Dar es Salaam. Sasa nikirudi Dar es Salaam pia nitafanya kitu kingine. Nikisha kimaliza hicho kitu ndio nitakuwa na mawazo ya kubadilisha kama kuna uhitaji wa kubadilisha content basi nitabadilisha.
Kuna tofauti gani kati ya Kawanga yule aliyekuwa hajulikani na huyu wa sasa?
Utofauti ni mkubwa. Kawanga ambaye wa mwanzo alikuwa apokei simu kabisa. Yaani apigiwi simu kabisa. Na WhatsApp yangu mimi kulikuwa kuna magrupu tu. Yaani message ya kawaida hakuna. Lakini sasa hivi ukikaa unapigiwa simu za kawaida, lakini simu zenye faida, wengine wanakupongeza, wengine wanakuita kwenye biashara zao kwamba uje kwenye biashara yangu tufanye tangazo. Wengine hawataki tangazo, wanataka tu uende kwenye biashara yake akupatie zawadi. Na leo nimeipokea hiyo sana kwamba Kawanga, nakuomba siku fulani uje ofisini kwangu nina zawadi yako. Hiyo nimeipokea sana kwa leo hii. Nimeipokea sana. Nadhani ni kwa sababu ya ile video ya jana ambayo niliifanya.
Ina maana gani hiyo kwako, mapokeo ya watu?
Hii nashukuru sana kwa sababu ni kitu kizuri. Naam. Kwangu inanipa faraja kubwa sana.
Aha, muda unatupa mkono. Swali langu la mwisho kwako litakuwa hili soko na mazingira ya watengeneza maudhui kwa Tanzania kwako unalionaje, na kama ungepata nafasi ya kuishauri serikali ungeiambia nini?
Sijakuelewa.
Soko la watengeneza maudhui unalionaje, lakini pia mazingira yenu ya ufanyaji kazi unayaonaje? Na kama ungepata nafasi ya kuishauri serikali kuhusu watengeneza maudhui ungesema nini?
Sijui mambo mengi sana kwa sababu kama nilivyokuambia ni miezi mitatu toka niingie kwenye sanaa hii. Kwa hiyo sijui mambo mengi sana, lakini nilikuwa nafuatilia toka mwanzo na waona ma comedian na wasanii wanafanya hii kazi kwa muda mrefu sana. Na sisi pia tulikuwa tunatamani kuwa kama wao. Kwa hiyo sijui vitu vingi sana. Ila kwa upande wa serikali, nikisema ni waombe serikali, basi mimi ombi langu litakuwa ni moja tu, kwamba sisi tunafanya content na tunajituma kwa vitu mbalimbali. Kama itaonekana tunakosea kwenye baadhi ya vitu tunavyovifanya, basi nilikuwa naomba, kwa mfano nijisemee mimi, kama inaonekana nakosea kwenye vitu ninavyovifanya, naiomba serikali yangu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania waniite mimi kama kijana wao. Wakishaniita, wanikalishe chini, waniambie kwamba hiki kitu unachokifanya inahitajika ukibadilisha, au ukifanya hivyo hivyo, lakini acha hiki, acha hiki, acha hiki. Lakini naomba pia wasinifungie, Kwa sababu wakinikalisha chini na wakanielekeza, basi nitajifundisha vitu vingi sana, kwa sababu tunafanya lakini hatujasomea, sawa? Ni moja kwa moja tu tunaibuka na tunafanya, hatujasomea. Lakini tukikalishwa chini na tukaelekezwa kwamba inahitajika bwana, wewe unafanya vizuri, lakini acha kufanya hivi, fanya hivi, acha kufanya hivi, fanya hivi, hapo tutakuwa tumenufaika sana kuliko kufungiwa moja kwa moja.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.